Yaani unasema umeinvest, umeweka pesa nyingi, unatarajia zitarudi, lakini hazikurudi.
So tukaona yani wacha kwanza tupumzike.
Tumetumia hela nyingi lakini
Wacha tupumzike kwanza bana. So tukapumzika.
Ndio hiyo sasa mkatake ile break sasa, eh?
Baada ya Ndiye Huyu tukapumzika.
Okay. Kwa hiyo tuseme Ndiye Huyu ndio ilikuwa nyimbo ya mwisho wa Stereo Heroes.
Wimbo wetu wa mwisho kama Stereo Heroes, yes.
Okay. Kwa hiyo baada ya nyinyi tuseme kundi kuvunjika, maanake ni kundi, ukaamua sasa urudi kwa ile safari yako.
Kuna kundi la watu wawili.
Ni kundi mwanangu. Kundi linaanzia watu wawili.
I do feel funny like referring to it as a group.
It's a group.
Okay.
It's a group. It's a boy band. Yeah. So once it's a band ni watu kadhaa, huwezi kuwa unless ni one man band.
Okay. Oh.
Yeah. Okay. Kwa hiyo ukarudi kwa safari yako, maanake ulikuwa umeanza mziki peke yako kama solo artist.
Yes.
Ile ukienda kipindi kile ukienda Tanzania.
Yeah. Aha.
Umerudi sasa kama msanii ukiwa solo artist. Sawa? Changamoto zimekuwaje?
Nitasemaje? Mwanzo kabla nizungumzie changamoto, hiyo ni swali nzuri sana. Lakini kabla nijibu, wacha nijibu namna hii. Nikiamua kurudi peke yangu, nilikuwa nimesoma mambo mengi sana, nilikuwa nimejifunza mambo mengi sana.
Naam.
So mwanzo I came back as a person who is aware that expectations don't always turn out.
The way you expect.
Unaona? So mwanzo nikawa mtu ambaye na manage expectations. Nikawa mtu ambaye naweza kujieleza zaidi, yani kuzungumza hadi na producer au na nani nani ambaye nakutana naye kwa industry.
Yes.
Like I came back as a person who's more confident and more knowledgeable, you know.
Yeah.
I did not come back like as a person who's like, naingia studio nifanye ngoma, kesho hit.
Expectations za wasanii wengi waga ziko hivyo.
Yes. Na ndio maana nikirudi nikaongea na producer wangu Battles. Nikamwambia Battles, bwana, mimi na feel kwamba sasa hivi niko peke yangu na nataka kujipackage kama Aleki Msanii na sitaki kutoka na wimbo moja.
Naam.
Kwa sababu nikitoka na wimbo moja watu watauliza wimbo moja, alafu sasa narudi tunangojea mwingine.
Tunataka variety. Yes.
Naambia oya, acha tufanye nyimbo kadhaa alafu ndo tuzirelease pamoja. So watu hapo EP ndo ikazaliwa na tukaanza kufanya EP.
Ndo EP ilipozaliwa hapo sasa.
Like hii EP ilianza kitambo jamaa, ilianza 2018.
Da. Okay.
Ilianza 2018 EP.
EP inaitwaje na ina nyimbo ngapi?
EP inaitwa Mimi.
Mimi.
Naam, na ina nyimbo 5.
Okay.
Yes.
Nyimbo nzuri sana mwanangu, mimi nimezisikiza.
Umesikiza?
Kabla ukae hapa mwanangu. Oya, kabla ukae kwenye hichi kiti, waga nimepiga maresearch yangu hapa na timu yangu nzima ya Whip TV, lazima tupitie kama sikujui ama nakujua labda, lakini sijaona kazi zako hizi latest ambazo umefanya, lazima nipitie pale.
Aha. Asante.
Sawa? Alafu Battles pia ni mwana fulani ambaye namjua pia, ni producer mmoja hatari sana. Kwa hiyo nilivyoona EP ile pale nilisikiza, sijasikiza nyimbo zote ile keenly, lakini kuna zile ambazo nilisikiza na nikapenda.
Sana. Oh.
Unaimba vizuri sana.
Asante.
Turudi kwenye swali langu.
Aha.
Changamoto zimekuwaje kama Aleki Msanii sasa?
Ha. Wacha niseme pesa mwanzo. Pesa
Changamoto ya kila msanii hiyo.
kwa sababu mimi ningeulizwa sasa hivi ningekuwa na video kadhaa.
Yes.
Yeah?
Ilikuwa naja hapo sasa.
Ningekuwa na video wimbo kama Kovu. Wimbo kama Kovu ambao ni wimbo ambao napenda sana, ungekuwa na video. Wimbo kama Parakasha ungekuwa na video. Lakini pesa unajua hatuzichumi kwenye mti, unaona.
Naelewa. Naelewa. Naelewa.
So kuna changamoto ya kifedha, hiyo sikatai. Na changamoto ya pili ni, wacha niseme nini, kutopatikana kwa shows na concerts, you know.
Naam. Naam.
Ila silalamiki sana kwa sababu EP ndo imetoka, Haijakaa sana, nafikiri majuma 3 sasa hivi, 4, if I'm not wrong.
Naam. Naam. Yes.
But then as any other artist, I won't mind showcasing fair, mbele ya watu kile ambacho mi nafanya na nini na nini, lakini hizi show haziji, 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 and manze, I can't wait for them to start like coming, coming, coming.
Okay. Sasa hapo hapo kwenye nyimbo unatamani zifanywe video na everything. What are you doing towards it? Kwa sababu wasanii ni wengi sana, alafu ushindani pia ni mkubwa sana sana.
Sana. Zaidi.
Ukitaka kufanya ngoma na iende, lazima tu invest. Tunaomba tusiogope kuinvest. Sasa wasanii wengi hapa Kenya, mimi ninavyojua, wasanii wanataka kufanya ngoma kama ulivyosema, kesho amehit. Mbali na kwamba inatakiwa hata kama huwezi ukainvest ukajifanyia video hatari na nini, either inatakiwa uwe na utafute team, watu ambao wanakuamini, ambao wanaweza wakakufanyia video, sawa?
Kabisa. Yes.
Alafu wewe utafute pia mahali ambao unaweza mtu hujikuna anapofika, si ndio?
Yes.
Ufike mahali tupige marketing na vitu kama hivyo. Sawa. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Wasanii wengi wanatamani wakishafanya ngoma afanye video, sawa, video utafanya, lakini kuna marketing pia ambayo pia tunasahau.
Yeah. Yes.
Unaweza kuwa na video hatari sana lakini hujaifanyia marketing.
Yeah.
Sawa. Sasa wewe unafanya nini kuhakikisha kwamba hizi nyimbo zote, si lazima kwenye EP ufanye video zote, lakini kama Kovu, Paragasha, hizo ni nyimbo ambazo wewe mwenyewe unatamani ziwe na video.
Yeah. Naam.
Sasa kuna wasanii ambao waga wana ma side hustle, alafu wana invest kwenye ule mziki wao.
Naam.
Wewe unafanya hivyo ama mziki ndo kitu ambacho umetegemea? Hauna kitu kingine ambacho unafanya?
La, mziki mwanzo is not the main thing that I depend on. Actually, I don't depend on music.
Okay.
Na ndio maana nimekwambia nikirudi kwa game, like as Aleki msanii, nilikuja nikiwa a very different person.
Yes.
Sasa mziki kwangu sasa hivi ni biashara, na kile ambacho sasa nafanya ni kuwekeza, unaona, na kuna njia ambazo natumia kuwekeza kwenye mziki wangu.
Naam. Naam. Yes.
Mwanzo nitafute au niwe na producer ambaye tunasikilizana.
Battles.
Battles, no, is a respectful man and
Yes. Anajua.
napenda sana kazi yake na jinsi ambavyo tunapelekana, tuna mkabala mzuri au niseme tuna mlahaka mzuri naye.
Naam.
So mwanzo kuna kuwekeza kwa that person ambaye ni producer wangu, we have that good relation. Pili, mi mwenyewe niwe na njia ya kutafuta pesa za kuja kurekodi nyimbo, unaona. So mwanzo mimi nina taaluma yangu, ndio maana nimekwambia pale mwanzo ilibidi mwanzo niende nikasome, kwa sababu nilikuwa najua I have to have my profession.
Yes. Naam.
So I have my profession. I'm a high school teacher by profession.
Nice.
Yes.
Nice.
So kile ambacho napata upande ule ama upande huu kidogo nachukua nawekeza hapo, sababu najua what I'm doing here and what I'm looking towards reaping.
Unawekeza kwenye mziki. Yes. Nice.
Unaona?
Nice.
Mambo ya video ninajua kwamba nastahili kufanya video. Na panapo majaliwa, sitasema lini, lakini hivi karibuni.
Okay.
Sitasema lini, but watch this space.
Okay. Okay.
Yeah.
Na hicho ni kitu kizuri sana. Manake okay, EP imetoka ina nyimbo 5, nyimbo nzuri, lakini kuna the visual aspect ambayo huwaga mashabiki wengi wanatamani waone huyu ni msanii wetu ambao tunamjua from back then.
5.
Sasa hivi amerudi, sawa, lakini tunataka kuona akishindana na watu wengine, ashindanishwe na Diamond, ashindanishwe na kina King Kaka, ashindanishwe na kina nani, lakini hawa wako mbioni wanaachia mavideo hatari hatari, na sisi tumuone msanii wetu ameachia mavideo, au sio bwana?
Yes. Exactly.
Sawa mwanangu, all the best kwenye hilo kwanza.
Yes. Asante.
Sawa. Kuna mpango wowote? Manake ulianzia mziki Tanzania, sawa? Hamibi bado yupo, sawa? Kuna mpango wowote labda kurudi Tanzania Kufanya kazi na Hermy B.
La. La.
Kwa nini?
First because I love this country. Yani napenda Kenya sana.
Okay.
Pili, napenda the uniqueness of our music, like Kenyan music is not defined by a certain style.
Yeah.
That is why mziki wa Tanzania watu wanasema ni bongo flavor. Hii mziki wa Kenya wanasema ni
Mziki wa Kenya una vitu vingi mwanangu. Kuna magenge tona hapo, kuna mpaka ma R&B.
Yeah.
Yaani kuna vitu kibao. Ni cocktail.
Yes. Cocktail ya kila kitu.
Okay.
Halafu yani huwa ninaamini kwamba ukitoboa Kenya,
Uweza toboa mahali kokote duniani.
Yes.
Hiyo ni kweli mwanangu. Kenya ni pagumu bro.
Yani ukishatoboa Nairobi, ika Nairobi.
Okay.
Ai, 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 ai. Bro, like mziki yako inasikika Nairobi, inachezwa Nairobi.
Naam. Naam.
Yeah?
Okay. Kwa hiyo hutaki si lazima iwe kurudi Tanzania kwamba kukaa ama kufanya kazi huko, lakini labda kufanya kazi na msanii wa Tanzania. Manake mziki wako ni more of, kuna ubongo fulani hivi, kuna uswahili fulani ambao mimi napenda. Kwa hiyo kufanya kazi na Mtanzania mimi nahisi kwamba haiwezi kuwa ngumu.
Haiwezi kuwa ngumu.
Yeah.
Haiwezi kuwa ngumu, lakini ikafika kipindi ambacho ninahitajika kufanya hivyo, mimi nasema inshallah,
Inshallah.
Nitashukuru kwa sababu ni fursa ambayo Mungu amenipa.
Naam.
Na nitaipokea kwa mikono yote miwili.
Okay.
Kile ambacho najaribu kusema ni hiki. Sina pupa.
Oh, yeah.
Unaona? Yaani kabisa sina pupa ya kusema oh, Aleki msanii, watu wakisikiza muziki wangu wanasikia ni kama naimba Kitanzania. Watu wana masikio, najua, like wanasema huyu mtu anaimba Kitanzania Tanzania hivi. So msanii wa Tanzania fulani anaweza sema huyu mtu ni kama naweza fanya muziki naye.
Naam.
Ikatokea hivyo na tuwe na maridhiano, basi inshallah.
Inshallah. Sawa bwana. Aleki msanii. Unaimba muziki mzuri mwanangu, lakini mimi nataka nikupeleke faster faster kwenye tano za kizushi.
Okay.
Maswali matano, maswali rahisi sana.
Mepesi. Mboga kabisa.
Sana. Mboga kabisa.
Haya.
Swali letu la kwanza mwanangu. Sasa hivi mwanangu tuko kwenye ma World Cup nini na nini.
Aha. Yes.
Sawa, kabla hata tuingie kwenye maswali, wewe unashabikia timu gani?
Sasa Kenya ilikataa kutoboa by the way.
Wachana na mambo ya Kenya. Timu gani?
Samba Boys.
Brazil.
Yes.
Sawa mwanangu. Tuko wengi hapo ujue. Sawa, swali letu la kwanza hapo kwenye World Cup hapo.
Samba Boys. Aha.
Chobo.
Chobo.
Ile kwamba ukipigwa chobo.
Kupigwa chobo.
Ile chobo kizungu ni nini?
Asalala. Between legs.
Uwe. Sawa, sisemi kitu mwanangu. Sawa, tuanze swali letu la pili.
Ama ni through ball.
Uko sawa? Uko sawa?
Yeah, ni between legs. It has to be.
Sawa, sawa, between legs uko vizuri. Sawa, swali letu la pili mwanangu.
Okay.
Wewe ni mwalimu, hivi vitu vyako ambavyo unavipitia daily.
Yes.
Nataka uniambie kipi kikusikitishacho mara tatu. Faster faster ile kipi kikusikitishacho, kipi kikusikitishacho, kipi kikusikitishacho mara tatu.
Underscore.
Twenzetu. Haina maelezo.
Kipi kikusikitishacho?
Eh? Tuanze mwanangu, twenzetu.
Kipi kikusikitishacho?
Mara tatu faster.
Kipi kikusikitishacho?
Eh? Mbona mimi nimesema haraka tu faster? Yaani sawa, twenzetu. Twenzetu swali letu la tatu. Achana nayo hiyo. Hiyo itakusikitisha bure.
Achana nayo bwana. Ai, ai. Kabisa.
Sawa. GMO foods.
Bwana. Ai, GMO.
GMO foods. Sawa.
Genetically modified.
Thank you. Na nataka tuipige na Kiswahili sasa.
Genetically modified organisms. So genetically, kwanza genetics, genetic.
Genetiki modify.
Modified. Modified kitu ambacho kimetengenezwa tengenezwa hivi.
Alafu organisms. Whew. Yani tunaweza semaje sasa?
Eh?
Pass. Ai!
Hapo ulipofika uko vizuri, lakini mwanangu uko sawa.
Lakini genetics ndio.
Eh, uko vizuri?
Genetiki.
Hiyo modified lazima ina jina moja hiyo.
Modified.
Kwa modified Kiswahili za kuwa kama nini hivi?
Vitu vimebuniwa buniwa kijenetiki hivi.
Vitu vilivyobuniwa kijenetiki.
Au tuseme ni mbegu zilizobuniwa kijenetiki.
Au uko vizuri mwanangu?
Nimejaribu, sio?
Au uko vizuri? Yaani uko vizuri. Tuanze swali letu la nne mwanangu. Tunasemaga hivi, ndio mimi huyu.
Ndio mimi huyu.
Ile tunasemaga hivyo. Ndio mimi huyu. Mtu aweza kukupigia kwamba uko wapi? Unamwambia ndio mimi huyu. Kizungu ile.
This is me here.
We. We. Eh? This is me here.
Yes, ndio huyu mimi au.
Uko sawa?
This is me here.
Upo sahihi mwanangu.
Kabisa.
Tuweze tumalizie swali letu la tano. Piga soda yako hiyo, maanake hapa mpagumu. Uko tayari?
Ngoja. Hilo la mwisho, eh?
Eh. Uko sawa? Twende nalo.
Aya.
Waza survive siku ngapi bila kunyonga? Nataka jibu tu mimi, sitaki maelezo.
Siku ngapi? Bila kufanya hiyo kitu.
Bila kunyonga. Siku kama ngapi hivi?
Na kama sifanyi hivyo?
Nakwambia nataka jibu.
Jibu tu.
Siku ngapi? Yani siku kama ngapi basi? Si lazima siku ngapi. Kama ngapi hivi?
Bwana wewe, yani uliamua kuniteka, sio?
Mwanangu nipe jibu. Nipe jibu Aleki.
Tuseme mwaka hivi.
Mwaka.
Kwa sababu inamaanisha
Unataka kueleza? Nipe maelezo.
sizi kaa mwaka kama sijapata mtu, kwa inamaanisha sitafanya hivi.
Hujapata mtu. Tuseme hauna mtu.
Sasa nitakosaje mtu?
Watu wanakosa mwanangu.
Sasa vipi?
Kuna mwanangu fulani Tatiana hana mtu. Na amekabila mtu mwanangu siku kadhaa. Ana miaka.
Sasa anamaliza siku ngapi?
Sasa yeye nitamuuliza akija. Nitamuuliza. Lakini haina noma mwanangu. Haina noma mwanangu Aleki. Oya, hizo
365 days.
sawa, hizo ndio tano za kizushi. Au sio bwana? Mimi nataka uongee na mashabiki zako, sawa?
Yeah.
Watu ambao wanakufuatilia, watu ambao wanakupenda, wanapenda mziki wako, watu ambao hawakujui pia.
Yeah.
Ongea nao, watakupata wapi?
Aha.
Mziki wako wataupata wapi? Wakufuatilie wapi? Watarajie nini?
Yeah.
Kila kitu waambie mwanangu.
Awesome. People, yani mmesikia mimi naitwa Aleki Msanii, mwanamuziki kutoka Kenya. Unaweza kunipata YouTube Aleki Msanii, utanipata Facebook Aleki Msanii, utanipata Instagram Aleki Msanii pia. Wapi kwingine, Twitter Aleki Msanii. Nyimbo ziko Mdundo, ziko YouTube na nyimbo nzuri tu. So follow me there, listen to my music. If you wanna download kutoka kwa Mdundo. Ziko hadi Haso Sasa, unajua Haso Sasa?
Naam.
Yeah, if you want to promote my work hapo Haso Sasa unanunua mziki. Tunajengana hivyo hivyo.
Au sio?
Yes.
Mwanangu, all the best kwenye safari yako hii hapa. Battles ni producer mmoja ambaye anaweza kukuweka mahali, yani yule ni producer mmoja hatari sana.
Yeah.
Shout out kwa Battles Music Entertainment, au sio bwana?
Battles.
All the best. Alafu tupe video mwanangu, sisi tutaka kuona Aleki akipepea, au sio bwana?
Lazima, lazima, lazima.
Asante sana kwa kuja, au sio?
Shukran. Yeah.
Bwana, mi hapa wananitaga Undersqo. Sema ukiwa na haraka sana hivi unaweza ukaniita underscore, au sio bwana? Hii hapa inaitwa The Whip TV, au sio? Kuna a whole team behind sisi kukaa hivi na kuona haya maset hapa. Kwanza hii set bwana ni mwanangu fulani anaitwa Dimoli Creatives.
Unaweza ukamfuatilia kama una vitu vyako unataka upigiwe maseti nini na nini, unamfuatilia. Kuna mwanangu anaitwa Rabbijo, yuko behind the camera, anatupiga madirection nini na nini. Kuna team ni kubwa sana, sio bwana? Eh bwana, until next time, bye.